Nafikiri hapo kuna mambo mawili zaidi kwanza muhimu. Tumekwenda kama ulivyosema nchi tatu. Tulikuwa Afrika ya Kusini, tumekwenda Namibia na sasa hivi tuko njiani kuelekea Zimbabwe. Sasa jambo la muhimu kwanza kwangu mimi kama ya Tanzania, kwangu hili ni swala la masoko. Tunaitumia hii safari kama sehemu ya kujitangaza, tukifanya masoko. Tutaanza safari za kwenda Afrika ya Kusini. Afrika ya Kusini wameona ndege yetu imemleta Mheshimiwa Rais. Tumeona Namibia kwa sasa hivi watu wanaotoka Namibia zaidi wanatumia ndege za mashirika mengine na kutumia muda mrefu kuja Tanzania, ambapo wangeweza kutoka Namibia wakaenda na Afrika ya Kusini ambako ndege zetu zinakwenda wakaunganisha. Kwa hiyo unaona faida ambayo ya kuwa na shirika letu wenyewe la ndege, lakini pamoja na hiyo ile heshima tu kuonekana kwamba huyu rais anateremka akiwa amebebwa na ndege ya shirika lake la ndege. Unaona bwana, ni heshima kabisa kidunia. Lakini sisi cha pili ni biashara. Mheshimiwa Rais angeweza kuchukua ndege za mashirika mengine, hiyo pesa ikalipwa, lakini ametumia ndege yetu, amekodi ndege yetu, tumemleta hapa. Kwa hiyo sisi tunafanya biashara, unaona tunaingiza pesa, lakini bado tunaitangaza nchi yetu pia, kwamba tunaonesha watu hii ni Tanzania, Tanzania ina uwezo huu, Tanzania. Kwa hiyo kwa kweli, yani kuna mambo mengi mengi tu zaidi ya kwamba tumemleta na tumefanya biashara, lakini tumejitangaza. Hilo ndio muhimu zaidi, nafikiri naweza kusema. Tunakwenda Zimbabwe, Zimbabwe pia tunafanya biashara, tuna ndege zetu tunakwenda kule, na kama mlivyosikia jana tulivyokuwa Namibia, imezungumziwa hili swala la Air Tanzania kufanya mashirikiano na shirika la ndege la Namibia, na kuna Watanzania wengi sana wanaoishi Namibia ambao kwa sasa hivi wanatumia shirika la ndege la Kenya au mashirika mengine ambao wanazunguka ndio wanakuja Tanzania. Sasa sisi tutafanya makubaliano, tumeanza mazungumzo tayari na watu wa shirika la ndege la Namibia ili wahakikishe kwamba wanatuletea abiria Afrika ya Kusini au Johannesburg, na sisi tuwatoe Johannesburg tuwapeleke Tanzania. Hivyo watakuwa na muda mfupi, na kwa hakika lazima watalipa kiasi kidogo zaidi cha nauli kuliko wanavyolipa sasa hivi.